Adab maa nnas, kuwa na adabu na watu. Katika jambo ambalo kwamba wengi hufeli ni hili, taadab maa nnas, faman sabba nnas sabuhu, yoyote ambaye kwamba atawatukana watu na wao watu watamtukana yeye. Usiwe ni sababu ya kutukanisha wazazi wako wawili, ni katika madhambi makubwa, min alkabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika madhambi makubwa, shatmu rajuli walidayhi, ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Katika madhambi makubwa ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Masahaba walishangaa, itakuwaje mtu amtukane mzazi wake? Ni jambo ambalo haliwezekani. Itakuwaje mtu amezaliwa na mzazi amemlea, alafu inafika mahali amtukane mzazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, inawezekana, na hili ni jambo rahisi sana ambalo kwamba pengine utaona ni jambo lepesi, lakini wengi tunawatukana wazazi wetu indirect, bila sisi kujua, lakini tunawatukana wazazi wetu. Nao ni kufanya ni kitu gani? Yasubu abarrajuli fayasubu abahu. Ukimtukania mtu mzazi wake, naye yule akikutukania mzazi wako wewe, ina maana ni wewe mwenyewe ndiye ambaye kwamba uliyemtukana mzazi. Ukimtukana mzazi wa mtu, ukamwambia mtu hivi na hivi na hivi, akamwambia hata wewe pia, hata babako pia vile vile, akarudisha ile matusi kwa baba yako. Sasa pale wewe ndiye ambaye kwamba utakuwa umemtusi baba yako, kwa sababu lau usingemtusi baba wa mtu na babako asingetusiwa. Lau usingetoa matusi kwa mwenzako, baba yako angesalimika na matusi. Lakini umekwenda kumtusia mtu baba yake, naye akaja akamtusi babako, ina maana ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati kama ule, wewe unahesabiwa umemtukana mzazi wako. Kwa hivyo tuchunge katika jambo kama hili, jambo la matusi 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 matusi, kutukanana ni jambo la hatari sana. Unakwenda huenda ukaja ukamtukana baba yako bila wewe mwenyewe kutaka. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya matusi saa zote kutukana watu. Kwa hivyo unapomtukana mtu naye mtu akirudisha matusi kwa baba yako, ni wewe mwenyewe ndiye ambaye kwamba utakuwa umemtukana baba. Hii ni katika njia ya maneno. Kuna mambo mengine pia tufanya, tunawatukanisha wazazi wetu. Mfano, umefanya tabia chafu, watu wakauliza huyu ni mtoto wa nani? Kwani babake amfundisha adabu huyu? Kuja mtu umefanya vitendo vichafu mbele ya watu, watu wakauliza huyu ni mtoto wa nani huyu? Ah, huyu ni mtoto wa fulani. Tayari ushamtukana babako pia vile vile.